Zuchu akikubali kuolewa na mimi nalitoa lile gorofa. Ni maneno ya Mwijaku ambapo DC wa Instagram Mwijaku amefunguka na kusema kuwa kama Zuchu atakubali kuolewa naye basi atalitoa gorofa lake na watalifanya kama ofisi ya lebo yake mpya ambayo ataifungua Zuchu. Kwa mjibu wa Mwijaku anasema kuachana kwa Diamond na Zuchu nimefurahi sana. Katika moja ya siku ambayo nimelala vizuri ni baada ya kuona ule ujumbe wa Zuchu. Nilijisikia raha sana. Kwa mara ya kwanza nililala nikakoroma. Sikoromi, sikoromagi, lakini nilikoroma. Nimependa sana Zuchu kuachana, maana yake jimbo la Zuchu lipo wazi. Mwijaku anasema kwa hiyo mtu yote ruksa pale, mimi mwenyewe naweza nikapeleka maombi pale, ndio naweza kuoa mke wa pili. Ikumbuke kwamba Mwijaku ana mke wake Alishazi, lakini pia anadai kwamba kwa sababu yeye ni Muislamu anaweza kuoa mke mwingine. Kwa mjibu wa Mwijaku anasema mimi ni Muislamu, sio nimeanza kumpenda Zuchu baada ya kuachana na Diamond. Hapana, nilikuwa nampenda Zuchu. Kwa mjibu wa Mwijaku anasema mimi nimefurahi kwa sababu nampenda Zuchu. Mimi nilimwambia
Wakati nipo China nimeanza kuvaa swaga ambazo Zuchu anazipenda. Hamuoni ninavyovaa kwa swaga, kuvaa manguo makubwa. Ndio ninataka kumburudisha. Mimi lazima ni fly ili anaweza kujiweka pale. Ndio narusha ndoano, mimi naoa kabisa na mipango ipo, na sio dhambi kusema mimi najiandaa, nataka kumuoa Zuchu kindoa, na akikubali kuolewa na mimi nalitoa gorofa, inakuwa lebo ya kampuni yetu na itaitwa Zuchu Empire. Baada ya kurekodi juu wanakaa wasanii wanapumzika. Aliweza kuzungumza Mwijaku wakati akifanya mahojiano na waandishi wa habari, huku akidai kwamba kuhusiana na utata ambao utatokea baina ya Zuchu na mke wake Alisha ambaye ni bi mkubwa. Anadai kwamba kwa vyovyote vile mwanamke yote lazima awe na wivu, hivyo mke wake akisikia hivyo ataona wivu, lakini kwa kuwa wawili hao wametoka sehemu tofauti, basi yeye atapata shida kwa kuwa ataletewa vitu ambavyo ni vitamu. Yani mke wake ataleta ndizi za kwao, lakini Zuchu kwa kuwa anajua kupika chapati, basi atapika chapati nzuri na yeye atanenepa. Lakini kwa mujibu wa Mwijaku anadai kwamba yeye kama Zuchu atakubali, atalitoa gorofa lake na hilo gorofa atalifanya kuwa studio za lebo yake, yani ofisi za lebo yake hiyo mpya ambayo ataianzisha Zuchu, na wakisha rekodi basi wasanii watakuwa wanapumzika kule juu baada ya kurekodi, na kumshauri kwamba aweze kutoka kwenye lebo ya WCB Wasafi kwa kuwa hela sio nyingi, ni takriban kama milioni 200 kutokana na muda ambao ameweza kukaa, sio muda mrefu tofauti na wasanii wengine ambao waliweza kutoka. Aliweza kuzungumza Mwijaku wakati akifanya mahojiano na waandishi wa habari. Endelea kufuatilia.